Tunaelekea kwenye uchaguzi katika mazingira hayo, lakini bado sisi tunasema kuna wenzetu wengine na ni halali yao, ni haki yao. Wao wanasema tuwasubiri Chama cha Mapinduzi warekebishe uwanja uwe mzuri ndio tushiriki uchaguzi. Hiyo haki yao, hayo ndio maono yao. Sisi chama chetu tunachosema, anayesema hivyo tunadhani, tuna wasiwasi, hakijui Chama cha Mapinduzi sio cha Nyerere tena, hichi kina wenyewe. Hichi sasa kimeshikwa na Jamhuri ya Walaji. Imeshikwa na nini?
Jamhuri ya Walaji.
Jamhuri ya Walaji. Sasa hapo ukimsubiri arekebishe ndio uende. Sisi tunachosema ndugu zangu, chama chetu sisi tunasema kwamba twende tukashiriki uchaguzi, kwa sababu uchaguzi kwanza, ndugu zangu, uchaguzi si wa vyama, kura sio za vyama, kura ni zenu, kura ndiyo sauti yenu wananchi, ndio sauti yenu kuambia kwamba tunataka mageuzi. Kama ingekuwa za kwetu sawa, tungesema hatushiriki, lakini sisi kazi yetu kama vyama ni kusimamia sauti yenu. Ndio tunachosema, ni kusimamia sauti yenu. Kura ni sauti ya mwananchi ya kutaka mageuzi, ya kutaka anayemtaka ili aendeshe rasilimali za nchi yake. Hiyo ndio maana ya kura, hiyo ndio maana ya uchaguzi, ili aliyeharibu huyu awekwe pembeni, akae mtu ambaye anaweza kuwasimamia Watanzania wakaenda mbele. Kwa hivyo sisi sababu yetu ya kwanza ni hiyo. Lakini ya pili, ndugu zangu, na naomba hebu nisikilize vizuri. Ya pili, ndugu zangu, chama hichi kina uzoefu, kwa sababu chama hichi ndio ambacho kimewashika pabaya CCM kule Zanzibar. Tena pabaya kweli kweli, sio pabaya kwa mnavyofikiria, pabaya zaidi ya hapo. Tumewashika pabaya, na mnajua kwa sababu gani? Sisi hatukusubiri kuangalia, sisi tumewafunga dakika ya mwanzo ya mchezo 95. 95, wakati ule tuko chama kile kilichokuwa kikisimamia mapambano harakati Zanzibar, chama cha CUF. CCM ilipigwa mwereka. Mgombea wao wa urais eti alishinda kwa asilimia 50.2. Mgombea wa upinzani akapata asilimia 49.8. CCM hakushindwa hapo. Ukisikia hivyo kapigwa mwereka, lakini tena kwa kukosha kosha uso, kwa kukosha kosha sura, mtu mzima asiathirike, wakakwapua hapo walipokwapua, wakajitangaza washindi. Zamani tukizungumza peke yetu, leo kuna watu makada wakubwa wa Chama cha Mapinduzi wanakiri kwamba CCM haijawahi kushinda uchaguzi Zanzibar. Tokea wakati huo imekuwa mshike mshike, hawapewi nafasi, hoi taabani. Mwisho 2010 ndio akakubali basi tuwefanya mambo kwa pamoja, ndio tukawa na serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo sisi ndugu zangu, chama hichi, harakati kupitia chama hichi, sisi tumewafikisha hapo. Wamelazimika tuwe na serikali ya umoja wa kitaifa.
Hatumo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa. Kuna watu wanapita huku wakiwaambia hawa CCM, sijui hawa wenzao CCM. CCM hakubali ushirika wa namna hiyo. Tumemshika pabaya, tumemjua, tukasema tutapambana naye goli dakika ya mwanzo, hata hawajapasha misuli moto. Na tokea wakati huo amekuwa akifanya vitimbi, vituko. Tumo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa, lakini tumo kama ni sehemu ya mapambano. Tumefikia hatua hiyo kwa kupambana, si sadaka, sisi hatukugaiwa. Ndugu zangu wa Magu, linawezekana, inawezekana. Salamu hizi, ujumbe huu ni kwamba inawezekana wajamaa kuwaondoa tena asubuhi, mchana kweupe, mapema kabisa. Muhimu muamue kwamba tuko pabaya. Sisi tumeendelea, wanafanya vituko kila mwaka. 2020 wameua watu 21. Watu 21 ndugu zetu, ili wapate. Wewe unajiuliza, mtu anayekwenda kuua ndugu zake, anayeenda kuua raia kwa sababu apate madaraka, wewe unafikiri anakuja kukutumikia wewe?
Yaani mwangu
Utakuwa kidogo una matatizo. Mtu afike kuua na imeshawatamkia. Ndio maana tunasema sasa imeshikwa na Jamhuri ya Walaji, imekuwa shida. Wameua watu 21, wakawaacha na ulemavu wa kudumu watu 18, wengine viongozi wetu tumewatibu watu kwa muda mrefu kwa 48, wametuachia vizuka 14, yatima 37 na wengine zaidi ya 1000 watu waliumizwa kwa namna mbalimbali. Lakini sisi tumesema tutasimama, tuendelee nao, tutabanana hapa hapa mpaka kitakapoeleweka. Hatukusema tukae kitako tuwatazame mpaka warekebishe. Anayesema hivyo sawa, aendelee. Lakini ndugu zangu, tunachowaambia sisi hakuna anayewajua hawa kuliko wenyewe wanavyojijua, kuliko tunavyowajua sisi. Kwa hivyo ujumbe wangu nawaambia ndugu zangu, uchaguzi ni jukwaa la mapambano. Uchaguzi ni jukwaa la mapambano. Twende tukapambane nao huko huko. Tunachowaambia tu Watanzania tu, hawa watu tuliwachukulia poa sana. Ujumbe wetu tunawaambia, na wana wa Magu naomba mtusikilize. La kwanza sisi tunawaambia tutabanana hapo hapo mpaka kieleweke. Lakini la pili tunawaambia ujinga ujinga sasa basi. Ujinga ujinga sasa. Yaani mtu kwenye kituo cha uchaguzi anafanya jambo la kijinga, na wewe unarudi nyumbani unalia, unakwenda kusikitika kama mtoto mdogo. Unarudi nyumbani, baba nani kanipiga? Charles kanipiga. Si ndio mtoto mdogo anavyosema? Anakwenda kushtaki kwa baba. Mtu wa Magu unakwenda kushtaki kwa baba. Mtu mwizi umemuona. Sioni sura za namna hiyo hapa, sioni sura za mtu unamuona mwizi halafu unarudi nyumbani kwenda kushtaki kwa baba. Wewe mtu wa Magu, hebu tuone aibu kidogo. Hiyo ndio maana ya kwamba ujinga ujinga sasa basi. Tukiendelea na haya ya kuwafanya wanavyotaka, sisi turudi nyumbani tukalie. Ndugu zangu, sio tu tutakuwa watumwa. Hawa watatuweka chini, watatutandika, tutakuwa kama floor, wapite wakitukanyaga. Ndio nchi hii watakapoifikisha. Maana leo tumefika hapa tulipo. Nilikuwa nawaambia wenzangu, Tunalima pamba. Yaani sisi kuna watu matajiri, viwanda vya China, India, Ujerumani wanategemea pamba ya Tanzania. Lakini sisi wenyewe ndugu zangu, hata ile ya mama anaofichia chakula cha mtoto tunaagiza nje, Tunaagiza, tunanunua kwa dola. Akina mama si mnaijua ile ya kufikia chakula ya mtoto ile mnaovaa kina mama, mimi sijui jina lake. Na kuna ndogo yake zaidi sipendi kuisema hapa jukwani. Yote hivyo vitu vidogo, lakini mpaka leo tunaagiza nje kwa pesa ya kigeni. Pamba yetu imejaa kila pahala, wengine matajiri kwa pamba yetu Tanzania. Ndio tulipofikishwa. Kwa hivyo ujumbe wetu ndugu zangu, mimi naomba nimalizie kwa sababu tuna safari na tumeshachelewa. Ndugu zangu wa Magu, lazima tusimame tupambane. Lazima tusimame, na jukwaa la kupambania ni chama chenu cha ACT Wazalendo.